Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. عباد الله، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنه فقد فاز المتقون فقد فاز الفائزون. عباد الله، Ndugu zangu katika imani, baada ya kuhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salama kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yote kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah jalla waala, kwani hakika si vinginevyo wamefaulu wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, pasi na kuweza kupoteza muda wetu kama ilivyokuwa wakati huu ni wakati mfupi sana. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja katika unwani ya hutuba yetu ya leo, siku ambayo ni adhim kwa Waislamu, siku ambayo ni Idi kwa Waislamu, kwa sababu kila wiki huwa inajirejea rejea. Ndugu zangu katika imani, na lengo la kukumbushana, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kujisahau na kughafilika, na ndio maana mmoja wetu inapofikia siku kama ya leo anakuwa niaba ya kuweza kutanabahisha wanadamu na kuweza kufahamu yapi wayafanye ili iwe kwa wao ni manufaa mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, leo nimechagua unwani isemayo almar'u hadithun ba'dahu, mwanadamu ni historia baada yake. Mwanadamu ni historia baada yake. Maana yake katika maisha haya tuliyokuwa nayo, basi fahamu kwamba wewe utakuwa na historia katika maisha yako. Sasa mwanadamu atakiwa ailazimishe nafsi yake ili awe kuwa na historia njema baada ya kuondoka katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, ulimwengu ambao ni fania, la yadumu ahadun, hakuna yote anaweza kudumu katika maisha haya tuliokuwa nayo. Ni jambo ambalo halina mashaka kupitia Qur'ani, pia kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa yote hayo yanathibitisha kwa mwanadamu Hana sehemu ya kuishi katika ulimwengu na kuweza kukaa sana. Kwa hiyo hebu jaribu kutengenezea historia yako, jitengenezee historia yako iwe ni historia nzuri baada ya kuondoka katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua sahaba wake Ibn Umar, akamshika katika mabega yake akamwambia, ya Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Maana yake mgeni yule ambaye hana uzoefu katika miji. Kwa basi katika ulimwengu uliokuwa nao, basi hebu jifanye kama wewe ni mgeni, hujui chochote, kila kitu unaelekezwa. Au abiri sabil, au mpita njia. Mpita njia, umekuwa na haja, umeomba maji umepewa, au jua limezidi kali ukaomba msaada, ukapumzika kidogo, ukaondoka. Sasa almaru hadithun ba'dahu, mwanadamu ni historia baada yake. Ndugu zangu katika imani, faliyakun ala al-insan hadithun tayyiba, kwa mwanadamu basi ajitahidi awe na historia iliyokuwa nzuri. Ibadallah, min a'dham ma yatrukuhu almar'u ba'da rahilihi, mambo yalivyo miongoni mwa yale makubwa zaidi, yale ambayo mwanadamu atayaacha baada ya kuondoka kwake, huwa siratuhu wa dhikirahu, ni ile historia yake na utajo wake. Hivyo ndio hali ambapo inakuwa baada ya mwanadamu kuondoka katika ulimwengu huu, safari ambayo ni ya lazima, sio kwamba ina khiari, lazima utaondoka. Kwa hiyo lazima ujiandae mwanadamu. Sasa katika safari yako baada ya kuondoka, fahamu kwamba utakuwa na historia iliyokuwa nzuri au utajo uliokuwa mzuri. Qala al-hukama, wenye hikma wamesema katika maneno yao, almaru hadithun ba'dahu faliyakun hadithahu hasanan ba'dahu, mwanadamu ni historia baada yake, basi aifanye historia yake iwe ni historia nzuri. Unaonaje wewe umeondoka katika ulimwengu, watu wakakusikia kwa mazuri, fulani mashaallah kana kadha kadha, fulani mashaallah, tulikuwa tunatamani bado tuwe naye, tuweze kuishi naye. Unaonaje historia yako ikawa hivyo? Lakini bilaks, fulani yule bwana yule hatari sana, alikuwa jabbar fil kauni, alikuwa yajiona hakuna kama yeye katika ulimwengu. Maana ni sifa mbaya. Mwanadamu atakapoishi kwa muda mrefu, basi afahamu atapata sifa njema au sifa mbaya vile utakavyoishi. Kwa hiyo jitahidi kadiri vile utakavyoishi katika ulimwengu, uwe na sifa nzuri, uwe na utajo ulikuwa mzuri. Kwa mwanadamu awe na hali hiyo. Fa kullu minna sayarhalu, la budda, kila mmoja miongoni mwetu sisi ataondoka katika ulimwengu huu. Lakinna ma yabqa huwa ma qaddamahu, lakini yale yanayobakia kwake yeye ni yale ambayo ameyatanguliza, min khairin au shar, iwe ni ya kheri ama ni ya shari, yatabaki. Umetanguliza kheri, basi utayakuta. Allah semaje ndani ya Qur'ani? Waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura. Kwa sio kwamba kile unachokitenda utokiona, hata ikiwa ni kizuri ama ni kibaya, Allah jalla waala atakuonesha kwamba hii ndio ilikuwa kheri yako, haya ndio yalikuwa maisha yako duniani, utaona. Lakini kama hayana kheri, basi yatajaliwa haba'an manthura, hakuna kitu. Au kama wewe umeyafanya hukuwa na imani ya kumwamini Allah azza wa jalla, utaambiwa kilichokuzuia wewe kupata ujira ni kutokuwa na imani. Kwa hiyo mwanadamu lazima atengeneze maisha yake ili awe na historia nzuri baada ya kuondoka, kwani kusema vyema unapata daraja kubwa, Allah anakuinua daraja. Tutakuja kuona katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hotuba yetu. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu kile anachokitanguliza iwe ni kheri au ni shari, min sidikin au kadhib, iwe ni mkweli au alikuwa ni mkweli au ni mwongo, min salahin au fasad, au alikuwa akitengeneza au akiharibu, basi afahamu kwamba haya ndio historia yake, watu watamtaja kwa hayo. Kama hasa ulikuwa ukifanya maharibiko yakitokea, huyu bwana alikuwa kama mtu fulani, Kwa maana yake haya ndiyo athari zako. Lazima tuache athari njema. Qad mata qaumun, yaqulu ash-sha'ir, qad mata qaumun, watu wamekufa, wama matat fadailuhum, lakini fadhila zao bado zipo, athari zao bado zipo. Waasha an-nasu wa hum fi an-nas qad matu, wameishi watu lakini kwa watu wamekufa. Maana kuna watu wanaishi katika ulimwengu lakini hawana mchango wote katika kuweza kuinua dini ya Allah, katika kuweza kusukuma Uislamu kwenda mbele, au wanahesabiwa kama vile watu waliokufa. Lakini vile vile watu wamekufa watu, lakini wana athari nzuri, bado hawa mema yao yanaendelea. Na ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insan inqata'a an amali, mwanadamu anapoondoka katika ulimwengu, inqata'a anhu amalahu, matendo yake yote hukatika, illa min thalathati, illa min thalathi, isipokuwa matatu. Miongoni mwa hayo sadaka jaria, wala salih, ilmu yuntafau bi, iwe umeacha kizazi chema, iwe umekuwa ni mwanachuoni watu wafaidika na elimu yako, au una mwanao ulimsomesha umemsimamia akawa ni sababu ya kuweza kuombea dua wewe, basi fahamu kwamba haya yatakuwa yanaendelea, ndio athari yako. Zaidi ya hapa utakuwa huna chochote. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu ajitengenezee historia iliyokuwa nzuri. Ayuha alahibba, linuhrisa an nudhkara bil khair, tupupie sisi juu ya kutajwa kwa mazuri, tutajwe kwa kheri. Mwanadamu awe na juhudi ya kufanya kheri ili aje kutajwa kwa wema. An yuqala anna kana muslihan, jitahidi uambie fulani alikuwa ni mwenye kutengeneza, alikuwa si mwenye kuharibu, alikuwa ni mwenye kutengeneza. Kana sadiqan, jitahidi iwe historia yako, fulani alikuwa ni mkweli, fulani alikuwa ahadi zake ni za kweli. Jitahidi iwe ndio historia yako. Kana barran, jitahidi iwe fulani alikuwa ni mwema. Yaani ndio maneno ya historia yako, watu wakutaja hivyo, fulani alikuwa mwema. Kana kariman, fulani alikuwa mkarimu wa watu. Jitahidi ziwe ndio sifa zako. Kwa nini? Athari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapotajwa kwa wema, kwa kheri zako, basi Allah anakuinua daraja. Walikulli darajatun mimma amilu, kila daraja ni kadiri ya matendo ya mwanadamu vile alivyofanya, basi Allah anakuinua daraja. Kwa hiyo jitahidi kuwa na historia nzuri. Kana dha khulqin adhim, kana dha khulqin wa din, fulani alikuwa ana tabia nzuri, fulani alikuwa ni mtu wa dini. Jitahidi iwe ndio historia yako. Kwa nini? Almaru hadithun, mwanadamu ni historia baada ya kuondoka katika maisha haya tuliokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha kwamba haya yalikuwepo na wapo wema ambao walipita na kusifiwa kwa wema na kutajwa mpaka leo hii kwa wema. Na ndio maana fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum, jifananizeni na wema hata kama hamtokuwa mfano wao. Fulani alikuwa mwema, basi jitahidi kuiga tabia zake, jitahidi kuishi kama alivyoishi, hata kama hutokuwa katika daraja lake, lakini fatashabbahu fa in lam takunu mithlahu fa inna at-tashabbuha bil qiram falahu, kwa sababu kujifananisha na wema ndio kufaulu. Kwa hiyo jitahidi kama fulani, kama mtu fulani. Basi Mtume wa Allah asema matashabbaha biqaumi fa huwa minhum, ukijifananisha na mtu basi naye katika wao, utahesabiwa katika wao. Kwa hiyo hata kama hutofikia daraja lake kama shekhi wangu kama fulani, lakini basi na wewe utakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo lazima wanadamu aitengeneze historia yake au na historia njema katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala asema waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, tumejalia kwa wao kuwa na utajo uliokuwa mzuri, utajo wa juu. Na hawa hasa walikuwa wakusudiwa manabii wa Allah azza wa jalla, kama tutakavyoona katika aya. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia katika aya mbalimbali jinsi ya wema. Allah subhanahu wa ta'ala asema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa'd mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Kumbuka katika historia ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, innahu kana mukhlasan, alikuwa ni mwenye kuwa na ikhlas katika amali zake, katika matendo yake. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume wa Allah, na alikuwa ni nabii wa Allah, alikuwa ni mtume wa Allah.
Kadhalika alikuwa nabii wa Allah. Hizi ni sifa, alikuwa mwenye ikhlas. Ndugu zangu katika imani, tukiingia katika mlango wa ikhlas, hasa katika zama zetu tulizokuwa nazo, ikhlas inahitajika sana, wallahi sana, maana kila anayezungumza ni ali. Kwa hiyo lazima watu wawe na ikhlas katika muamalat, katika ibada zao. Moja katika wema, Imam al-Hasan al-Basri rahmatullah alayhi asema, wannasu yataallamuna al-ilma, wanadamu watu wajifunza elimu, kila siku watu wasoma ni wasomi, lakini mushkila indahum la ya'maluna bihi, hawafanyi kazi elimu yao. Mtu wasomi ni wengi, lakini katika amal utaona mbona yule ni hafidh, mbona afanya yale, mbona yule ajua kitabu cha Allah, mbona afanya hivi, mbona yule ndio shekhe, mbona afanya hivi. Kwa hiyo amesoma huyu ni alim, ni mtu wa fani zote, lakini mbona afanya haya? Kwa hiyo inahitajika kusoma na kufanyia kazi. Lakini akasema Imam rahmatullah alayhi asema, wa in amilu, na kama watafanyia kazi hiyo elimu waliokuwa nayo, la yukhlisun, kama watafanyia kazi katika kuifanyia kazi katika vitendo, la yukhlisun, hawana ikhlas katika amali zao. Mtu atakajionyeshe yeye ni nani, mimi ni nani. Kwa hiyo maal asaf, lazima tuwe na ikhlas na tuache athari iliyokuwa nzuri, tutajwe vyema, tusifiwe kwa mazuri tuliokuwa nayo. Nabii wa Allah anasifiwa, alikuwa na ikhlas, alikuwa ni mtume wa Allah, alikuwa ni nabii wa Allah. Kadhalika Allah asema, wadhkur fil kitabi Ismail, kumbuka katika historia, katika kitabu kumbuka Ismail, innahu kana sadiqal wa'd, na alikuwa ni mkweli wa ahadi, anapoahidi atekeleza. Nabii Ismail alikuwa ni mkweli wa ahadi. Hasa yote haya takiwa katika zama zetu tulizokuwa nazo, watu wamekuwa ni waongo, ahadi si za kweli. Almuhim qaid, kama unataka kuahidi jambo, kwanza muombe Allah. Kama Allah akipenda kwa wakati huu tutafanya hivi. Usimpe mtu taini ya wakati maalum alafu unafanya mukhalafa. Kwa hiyo miongoni mwa sifa ya mu'min awe ni mkweli wa ahadi, na hawa ndio walikuwa manabii wa Allah. Anasifiwa huyu, historia yake, innahu kana sadiqal wa'd. Wewe ukimwahidi mtu bana tukutane baadaye baada ya asr, wakuja saa 12, ahadi kwake. Innal ahada kana anhu mas'ula, hali ya kuwa ahadi yaulizwa. Wewe umeahidiana na mtu bana saa 10 tu baada ya sala tukutane, baada ya sala tukutane. Yafika saa 10 mtu akaa huyo hatokei, akaa hatokei, hadi siku wapi? Tuangalie katika historia. Lakini Allah Azza wa Jalla anamsifia mtume wake, alikuwa ni mkweli wa ahadi, lakini sio hivyo tu, wakana ya'muru ahlahu bis-sala, wakana ya'muru as-sala, wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakat, alikuwa akiwaamrisha familia yake, wanaye ibada, sala, kutoa zaka. Hivi ndio uwe hivyo. Baba nyumbani ukuta haamrishi vijana kufanya ibada, haulizi wewe mbona hujasali, au familia imesali, basi maadamu yanatoka basi anaenda anarudi. Hakuna vipi mama umesali, wanangu mmefanya ibada, mmeenda chuo. Angalia manabii wao walikuwa ni wakweli wa ahadi, lakini sivyo hivyo tu, walikuwa wakiwaamrisha familia zao ibada, kuonesha sana jambo. Hakadhalika wazaka, yote haya alikuwa ukiyafanya. Wa kana inda rabbihi mardhiya, akawa mbele ya Allah ni mwenye kuridhiwa. Kwa nini? Kwa haya alikuwa akiyafanya, ni mkweli wa ahadi. Lakini sio hivyo tu, alikuwa akiamrisha ibada, na huo ndo umma bora ambao hasa unatakiwa uamrishane mema na kukatazana mabaya. Tuishi hivyo ili turidhiwe na Allah azza wa jalla, kwa sababu miongoni mwa kufanya hivyo ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, halikadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema, wadhkur fil kitabi Idris, kumbuka katika historia ya nabii wa Allah Idris, innahu kana siddiqan, naye alikuwa historia yake ni mkweli.
Warafa'nahu makanan aliyya, tukamuinua daraja la juu. Ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirr, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ukweli humuongoza mtu katika wema na wema humuongoza mtu katika janna ya Allah. Mwanadamu akilazimiana na ukweli, Allah anampiga chapa ya kuwa huyu ni mkweli. Sasa angalia katika zama zetu tulizokuwa nazo, si wa kweli, si katika ibada, si katika miamalat. Ndio maana umma umekosa baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ukweli amehusia sana. Katika hadithi Mtume Allah azza wa jalla akiwafundisha wafanya biashara miamalati mbalimbali wao wa kweli, kwamba wauzianaji wawili wapo katika khiyar ma lam yatafarraqa, muda ambapo hawajaachana. Na hii tunafundisha tu wa kweli, lakini mimi nikimwambia ukweli huyu bwana kweli ataninunuza katika biashara yangu hii, kwa bwana mimi nakuuzia nguo lakini imetoboka, takosa riski, bora nimfiche, atajua mbele ya safari. Sasa ndio maana baraka imeondoka katika umma. Kwa nini? Si wa kweli. Angalia jinsi ya ukweli. Manabii wanasikia wao walikuwa ni wa kweli, Allah akawainua daraja. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuambia tu wa kweli, tukifanya hivyo atutengenezea mambo yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wauzianaji wawili wapo katika khiyar muda ambapo hawajaachana. Kwa nini? Wa in sadaqa wa bayana, wataongea ukweli, watabainishiana, bwana mimi kuna kadha kadha, lakini kuna hivi hivi hivi, ila kuna kadha kadha katika biashara yetu hii. Wakiwa kweli, basi burika lahuma, wanabarikiwa. Kwa sisi ndio kusabara. Kwa nini? Si wa kweli, si wa kweli kwamba mimi sasa nikiwa mkweli bwana, hili jambo hatuwezekana, kwa hiyo bora nitie uongo. Na imefikia historia unakuta mpaka mtoto pia kumdanganya baba yake. Kwa nini? Mdanganya una rahisi kabisa. Lakini ukweli katika Uislamu lazima tuwe kweli, tuwe katika historia zetu na ukweli, tupigwe chapa za wakweli. Hivi ndo walikuwa manabii. Allah sema warfa'nahu makanan aliyya, tukamuinua daraja la juu. Wa hakadha yanbaghi ala almuslim an yakuna ala hadhihi alawsaf. Hivi ndo muislamu atakiwa awe katika sifa hizi. Muislamu atakiwa aishi hivi, yawe ndio maisha yake. Kwa nini? Wa dhikru alhasan, awe na utajo mzuri. Yurfa'u bihi alabdu, huwa mwanadamu anainuliwa daraja. Kwa nini? Kupitia ukweli, baada ya kuondoka katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Ndugu zangu katika imani, falnamlau hayatana biamalin salih. Kwanza hebu tujaribu kujaza maisha yetu matendo yaliyokuwa mazuri. Yaani haya maisha tuliyokuwa nayo, fursa hii ambayo Allah ametupatia, hebu tujaribu kutengeneza matendo yaliyokuwa mazuri. Maisha yetu tuyatengeneze yawe ni maisha mazuri ya matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa nini? Wa khulqin karim, tutengeneze tuwe na tabia njema. Wa sidqin fil hadith, tuwe wa kweli katika mazungumzo. Halikadhalika wa ikhlasin fil amal, tutengeneze historia zetu, tuwe ni wa kweli katika kufanya kazi. Fa innal haditha ba'dana, kwa sababu mazungumzo au historia baada yetu ndio yale tuliokuwa tunaishi nayo, ndio historia yetu baadaye. Wewe ukishaondoka, wewe ushaacha historia, watu wana historia yako. Mtu fulani, basi lazima itakuwa historia yako ipo. Mtu fulani alikuwa akiishi yule bwana kwa maisha yale, kwa twamdhania kheri. Mtu fulani kwa maisha yale alivyoishi vile, sidhani kama kuna kheri. Watu wakuombea mabaya, umeisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halikadhalika nasalu Allah an yaj'alana min alladhina yudhkaruna bil khair. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watatajwa kwa mazuri. Halikadhalika wa an yakhtima lana bisalihat, Allah atufanye mwisho wa maisha yetu, atutimizie tuwe na mwisho uliokuwa mzuri, ili tuweze kutajwa kwa khairi. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana ma fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala lil insan atharan la yunsa wa siratan la tazul. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum taqwallahi azza wa jalla, fa innahu faqad faza almuttaqun faqad faza alfaizun. Almar'u hadithun ba'dahu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidia Allah azza wa jalla kwa mara nyingine, pamoja na kukumbuka kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukiwa katika unwani ya hotuba yetu isemayo mwanadamu ni historia baada yake, faliyakun hadithan hasana ba'dahu, awe na historia nzuri baada ya kuondoka katika maisha haya duniani. Ondoka na unwani ya maudhui hii, mwanadamu ni historia baada yake, baada ya kuondoka katika ulimwengu, basi ajitahidi awe na historia iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu katika imani, ij'alu a'malakum khalisan lillahi azza wa jalla, tujalie matendo yetu, jalieni amali zenu hali ya kuwa zimetakasika kwa ajili ya Allah, hasa katika ibada mbalimbali. Unapofanya ibada yako ya kumwabudu Allah azza wa jalla, basi jalia ibada hii iwe ni khalisan lillah. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yote ambaye anataraji kukutana na Allah na kuweza kulipwa kwa kile ambacho amekiandaa amekitenda, basi afanye matendo mema na asimshirikishe Allah azza wa jalla na chochote. Kwa hiyo tujaze amali zetu matendo yaliyokuwa mazuri. Wakunu mimman idha dhukira dhukira bil khair, hakadhalika muwe wanadamu ni miongoni mwa wale ambao ukitajwa basi watajwe kwa khairi. Kuweni mimman idha dhukira, miongoni mwa wale ambao kama itakuwa utatajwa basi muombe Allah utajwe kwa khairi. Hakadhalika wa idha ghaba du'iya lahu, vile vile uwe miongoni mwa wale ambao kama itatokea haupo, umekuwa mbali, basi watu wakuombee kwa mazuri. Wa idha mata buqiya alayhi, pia kuwa miongoni mwa wale kama utaondoka katika ulimwengu, watu watakulia kwa heri, watu waangalia kwa ajili yako, kwa kheri zako na mazuri yako ambayo umeacha katika ulimwengu, watu wapate uchungu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza kulia mwanadamu, lakini sipakulia hasa machozi ya kutoke, moyo huzunike. Kilio ambacho kimekatazwa ni kile cha kuomboleza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokwa na machozi kwa kufiwa. Masababu Mtume sema watu wasilie, ambia hapana, sina maana hiyo. Macho yatokwa na machozi, lakini moyo unapata huzuni. Kwa hiyo pia halikadhalika kuwa mtu wa kheri, unapoondoka katika ulimwengu watu watoke machozi kwa huzuni na ule upendo uliokuwa ukiishi na watu. Halikadhalika wajtahidu fi tibi adh-dhikri ba'da al-mamat, tengenezeni, jitahidini katika kutengeneza utajo baada ya kufa. Fanya mazuri yanayomridhisha Allah azza wa jalla na ambayo pia wanadamu atayaridhia, ili iwe ni kuwa na mwisho mwema na watu waje kutaja kwa waliokuwa mazuri. Kwa nini? Fa innahu ra'sul mal, kwani utajo mzuri ndo rasilimali ya mwanadamu baada ya finai, baada ya kuondoka katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Utajo mzuri ndo rasilimali yako mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha hili ndani ya maneno yake. Baada ya kuwa amekaa akapitishwa mtu aliyekuwa amefariki, lakini Mtume akauliza, man hadha rajul, mtu nani huyu aliyefariki? Mtu fulani, mtu fulani. Watu wakaanza kuta, ni mtu fulani, yule bana huyu hakuwa akiishi vyema na watu, alikuwa akijiona, alikuwa kadha. Watu wakamsifia mabaya.
Mtume maneno aliyosema wajabati wajabati wajabati. Lakini hawajakaa muda mrefu, apitishwa mtu mwingine. Mtume auliza nani huyu? Ni fulani. Watu wakaanza mashaallah fulani. Bwana huyu mashaallah kana abidun kana kadha kana, wakaanza kumsifia kwa mazuri. Alikuwa mfanyaji ibada, alikuwa ni mwenye kujitolea kwa ajili ya Allah, alikuwa mashaallah ni mpole kwa watu. Akasifiwa kwa mazuri. Mtume asema wajabati wajabati wajabat. Masahaba maneno haya akawachanganya, mbona yule wa kwanza kasema mabaya, Mtume akasema maneno haya. Mbona huyu mwingine kasema mazuri, Mtume akasema maneno haya kufanana. Vipi hapa ya Rasulullah? Tunasema huyu wa kwanza wajabat lahu nar, moto umemwajibikia. Kwa nini? Kwa yale mabaya yake aliyosifa nayo. Maana yake hakuwa na kheri, mpaka inafikia watu wa kuzungumzia vibaya, wewe huna kheri katika ulimwengu. Kila mtu wewe, zaidi ya watu 20 wa kuzungumzia tabia hiyo hiyo fulani, yule ndio tabia yake bwana, fulani ndio tabia yake. Wewe fahamu kwamba hebu jiangalie mara mbili mbili, nimekosea wapi, uweze kurekebisha. Haiwezekani zaidi ya watu 10 kila mtu ataja sifa hizo hizo katika masala. Kama ni masala ya hadithi, nasema hii hadithi haina shaka mashuhuri kabisa. Sasa kwa nini watu zaidi ya 20 wakutaja na tabia hiyo hiyo? Fulani bwana ndo tabia yake, fulani ndo alivyo. Kila mtu labda amekusupport mtu mmoja, na huenda huyo mnaendana kitabia, wale ndo hao hao. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu, ndio maana ukaambiwa pia uangalie rafiki wa kusubiana naye, sio kila mtu afanya rafiki. Adwa albalid ila aljalidi saria. Kama ni mtu mwovu na mtu aliyekuwa si mwovu, mtu mwema anapokuwa na mtu mwovu, mara nyingi huyu mwema anaharibika kwa tabia za mtu mwovu. Wasema kama vile kaa la moto na ukali wake ukaliweka kwenye majivu, linazima. Kwa hiyo lazima uangalie rafiki. Sasa mtu akiwa sifa, kila mtu amsifia mabaya, basi hebu jitenge naye, angalia rafiki mwingine, usije ukajuta. Ya laitani lam attakhidh fulana khalila, nisingemfanya fulani kwa rafiki yangu. Kwa nini? Laqad yadhallani ani dhikri, ashanipoteza huyu. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujalia tuwe na utajo mwema. Mtume asema idha mata ibn adam, idha mata ibn adam inqata anhu amaluhu, mwanadamu anafariki ukatika kwa matendo yake isipokuwa vitu vitatu. Tumetangulia katika hotuba yetu kuelezea sadaqatun jaria au ilmu yuntafau bihi au waladun salih. Hivi ndivyo vitamsaidia mwanadamu baada ya kuondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo kama utakuwa umeacha haya, maana yake umeacha utaji mzuri, umeacha sifa nzuri. Fulani amefariki, lakini mashaallah wanaye wote ni mahafidh wa Qur'an, wamehifadhi kitabu cha Allah, watoto wake wote wafanye ibada, familia yote mashaallah. Kwa hiyo tayari una utaji mzuri, unainuliwa daraja. Allahumma ja'alna mimman yatrukuna atharan tayyiba. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao ni wenye kuacha athari iliyokuwa nzuri, wa dhikrun hasana, na utaji uliokuwa mzuri. Halikadhalika Allah tujalie matendo yetu yawe ni yenye kusifika baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ardi allahumma anil khulafa'ir rashidin wa sa'iri sahaba wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina, Allahumma ighfir lana wal walidina wal jami'il muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.